Ni mzee Langat kutoka hapa Tinet. Ninaongea kuhusu mambo ya county government ya Nakuru. Tuko na MCA ambaye anaitwa Paul Langat, Honorable Paul Langat. Tuko na gavana ambaye anaitwa Honorable Susan Kihika Kimani. Na tuko na senator hapa Nakuru County ambaye anaitwa, nimesahau jina, ambaye atashughulikia mambo ya barabara na mambo ya hospitali. Mambo ya hospitali hapa ni gumu, hata hakuna hata moja hospitali hapa baada ya Tinet. Isipokuwa tu hiyo kamoja ya Kapkembu, hakuna hospitali hapa. Nawe nyinyi mambo ya polytechnic hakuna. Amtabich. Polytechnic ni moja. Ni moja inaitwa Okiek. Na hapa hii ni eneo kubwa sana. Tengeneza polytechnic. Kwa sababu mimi naona nyinyi msipokuwa waangalifu sana, kwanza kuanzia MCA ambaye anaitwa Honorable Paul Langat, na huyu mwingine ambaye anaitwa Mr. Honorable Joseph Tonui, mkiwa na mwingine gavana Honorable Susan Kihika Kimani, msipotengeneza hospitali mtabebwa na siasa yenu ya 2027, mtaona moto kisiasa, sababu tumeongea tukasema kuliko tutaabike, hii watu tuwaondoe. Ikifika na sio mbali, chungana sana. Maana tumeongea kama wazee, tukasema kwamba hao watu wasipotengeneza hospitali, mambo ya polytechnic, wasiposhughulikia walimu wa nursery, hao watu wataenda nyumbani saa 2. Saa 2:30 watakuwa wameenda nyumbani. Na sio mbali. Mimi naona nyinyi kama mzee, tafadhali tengeneza barabara. Hata rais mwenyewe tengeneza, ninakuomba. Mambo yangu ni machache. Macha, nimekasirika sana na Mungu awabariki.